Naibu Katibu Mkuu wa CUF Bara Mheshimiwa Magdalena Sakaya amesema licha ya taarifa ya ujio wa Katibu Mkuu Maalim Seif kutowafikia rasmi, wako tayari kumpokea kwa sababu ndiye katibu mkuu wa chama na katika jengo hilo kuna ofisi yake, na hivyo sio kitu cha ajabu kwa Maalim Seif kufika hapo.
Of course, ofisi ya katibu mkuu iko hapa. Maana ndio swala alikuwa anauliza mwenyekiti jana kwamba akija katibu mkuu tampokea. Katibu mkuu kachaguliwa na mkutano, katibu mkuu hakuteuliwa wala sio uteuzi wa mtu wala sio hisani. Katibu mkuu kachaguliwa na mkutano mkuu uliofanyika mwaka 2014. Alichaguliwa yeye, akachaguliwa mwenyekiti, akachaguliwa makamu mwenyekiti. Na mimi pia ndio pata fursa ya kipindi hiyo, ndio nilichaguliwa kuwa pia mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa kwa kura zilizowazidi wajumbe wote. Na kutokea hapo ndio nikaja kupata fursa ya kuwa naibu katibu mkuu. Kwa hizo nafasi ambazo tunapewa sio kama ni hisani ya mtu wala ni uteuzi, ni nafasi ambazo ni nafasi za uchaguzi. Kwa hiyo katibu mkuu hapa tunavyoongea, katibu mkuu bado ni katibu mkuu wa chama hiki, na kwa mwenyekiti kwa nafasi aliyochaguliwa, kwa kuwa bado hakutenguliwa kuwa mwenyekiti, bado ni mwenyekiti wa chama hiki.
Katika ofisi hizo ambazo wanachama walionekana kukaa katika vikundi vikundi wakisubiria, huku gari la polisi likionekana kufanya doria nje ya ofisi, jambo ambalo limezua maswali kwa baadhi ya watu.
Kuna mambo yaliyofanyika. Walikuja, mimi na taarifa kwamba walikuja wakachukua vyombo vile, wakachukua magari yale magari yanayotembea, magari kama 7 hayapo ambayo ni mapya tuliona kwa ajili ya uchaguzi uliopita, na vyombo. Sasa walikuwa wamepanga kwamba ofisi ije ivamiwe, ifanyiwe uhalifu. Kwa hiyo baada ya hapo wale vijana walikamatwa na walipelekwa kituo cha polisi na wamewekwa polisi, walikuwa polisi. Nadhani wamepata zamani kitu kama jana au juzi. Baada ya pale sasa kuwepo na mashaka kwamba inawezekana kuna kitu kinachopangwa zaidi ya ugomvi ulioko wa CUF, kuna kitu kinachopangwa zaidi kikubwa zaidi.
Kuhusu ushirikiano wao na Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA, ikiwa sasa kuna mgogoro ndani ya chama chao unaonekana kuwagawa, amesema.
Makubaliano mengine yoyote lazima tukae chini tutathmini uchaguzi mkuu uliopita. Tumekwazana kiasi gani? Tumeheshimiana kiasi gani? Wapi tulikoseana, turekebishana, tuweke misingi ya kwenda pamoja. Hatujawahi kufanya hicho kitu. Hatukuwahi kuifanya. Tulisema kwa sababu sasa hivi ndio kwanza tumetoka kwenye uchaguzi, kuna maumivu mengi, kuna madonda. Kwanza tukae tuanze tunafanya healing skin za vidonda kwenye mioyo ya watu ndio tukae. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tukifika sasa tunataka kwenda kushirikiana tena, lazima tukakae chini kwanza tuelezane ukweli.
Mtazamaji wa ITV, hawa ni wanachama wa chama cha wananchi CUF. Wanasema wako hapa kwa ajili ya kumsubiri katibu wao mkuu ili waweze kumpokea. Kutoka hapa makao makuu ya chama cha CUF Buguruni jijini Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.